Kwenye kiti cha sofa. Mercy Mwauli anadaiwa kuwa na nia kuficha unyama aliokuwa amemtendea mwanawe. Na kwingineko, kijana wa miaka 19 anadaiwa kuaga dunia baada ya kupatwa na risasi iliyopigwa hewani eneo la Kiamaiko, kaunti ya Nairobi. Fiona Kenga na taarifa hiyo.
Akiwa na nia ya kuficha unyama aliyokuwa amemtendea mwanawe, Mercy Mwauli alifika katika kituo cha polisi cha Kitengela na kuarifu maafisa wa polisi kuwa mtoto wake Dickens Anjichi alikuwa ameanguka vibaya na kupata majeraha kichwani wakiwa nyumbani kwao katika orofa ya Ngewa. Mtoto huyo alikimbizwa katika hospitali ya Shalom kwenye harakati ya kujaribu kunusuru maisha yake, ila akaangamia kutokana na majeraha mabaya aliyokuwa anahudumiwa. Kufuatia hayo, baba ya marehemu Dick Anjichi, ambaye alitilia matukio hayo shaka sana, aliagiza upasuaji wa mwili ufanyike ili kubaini wazi kilichosababisha kifo cha mwanawe. Upasuaji wa mwili ambao ulishuhudiwa na wapelelezi pamoja na baba ya mtoto huyo uliashiria kuwa marehemu aliangamia kutokana na majeraha mabaya kwenye viungo vyake ikiwemo mikono, kichwani na kwenye mapaja. Baada ya kupokea matokeo ya mwanapatholojia, wapelelezi walifululiza moja kwa moja hadi nyumbani kwa Anjichi na kumhoji bibie Mwauli pamoja na msimamizi wa ploti hiyo. Mwauli alitiwa pingu baada ya kubainika kuwa alimpiga mwanawe kuhusiana na jambo ambalo halijafahamika bado. Anatarajiwa kufikishwa mahakamani na kushtakiwa kwa kosa la mauaji. Kwingineko, kijana wa miaka 19 anadaiwa kuaga dunia baada ya kupatwa na risasi iliyopigwa hewani maeneo ya Kiamaiko, kaunti ya Nairobi. Inaripotiwa kuwa kijana huyo alikuwa amesimama kwenye roshani ya nyumba yao wakati mmoja wa maafisa ambao walikuwa wanafanya msako alipiga risasi hewani ili kufurusha kikundi cha wakazi ambacho kilikuwa kinalalamikia matumizi mabaya ya nguvu za polisi. Risasi hiyo inaripotiwa kumpata kijana huyo tumboni. Punde baada ya hayo, kijana huyo alikimbizwa hospitalini ili kujaribu kuyaokoa maisha yake, ila kwa bahati mbaya akapoteza maisha yake alipokuwa anapokea matibabu. Tukio hilo lilisababisha maandamano makubwa katika eneo hilo la Kiamaiko, huku waandamanaji wakilalamikia unyama wa polisi. Uchunguzi zaidi kuhusiana na ripoti hizo umeanzishwa huku mashahidi wote wakiagizwa kuandikisha taarifa katika kituo cha polisi. Upasuaji wa mwili unatarajiwa kufanyika leo ili kubaini kilichosababisha kifo cha kijana huyo. Fiona Kenga, Look Up TV, Nairobi.